Hey, y'all, come look at this.
Wahenga waliposema mdomo uliponza kichwa hawakukosea, kwa sababu mara nyingi hii midomo yetu inatuzibia riziki na inatuharibia destiny zetu kwa ukubwa sana. Nitakwambia kitu kimoja ambacho nimejifunza mimi kwanza, na leo nakuja kukwambia wewe, ili usipoteze, ucheze vizuri na akili yako. Unatakiwa kuwa na uwezo wa kuwaaminisha watu wanajua kila kitu kuhusu wewe ikiwa hawajui chochote. Kuwaaminisha watu wanajua kila kitu kuhusu wewe ikiwa hawajui chochote. That is an art of being private. Mwenyezi Mungu akikupenda sana anakupa watu fulani kwenye maisha yako. Mwenyezi Mungu akikupenda sana kuna watu anakupa kwenye maisha yako. Watu ambao kwa mifumo yao, kwa maelekezo yao, kwa wewe kuwa nao karibu, inakufungulia njia nyingi sana za wewe kuweza kufanya vitu tofauti tofauti kwenye maisha yako. Mwenyezi Mungu akikupenda sana, sio eti atakupa hela kwamba utapita barabarani utakuta mfuko una milioni 100 utaokota. No. Anakupa watu ambao watakutengenezea system, structure, watakuelekeza tabia zako ufanye vipi, uende vipi, ili uweze kupata mafanikio yaliyokuwa makubwa ambayo yana flow kila siku, hupati mara moja yakapotea. Au tabia zitakazokusaidia ukabadilika na kuwa mtu fulani na tabia fulani, ukaweza kufika mahali ambako wewe unapataka. Kinachotuponza sisi binadamu wengi, Mwenyezi Mungu anakuwekea a certain type of people that do not need chaos, watu ambao hawahitaji makelele, hawahitaji highlights, hawahitaji midomo, hawahitaji drama. Lakini sisi sijui inakuwaga ni ulimbukeni au ni ushamba. I had to learn this the hard way. Sijui inakuwaga ni ulimbukeni, ni ushamba au kutokuamini kwamba unaweza kukutana na mtu wa design hii au vipi. Mdomo. Mdomo. It is not table manners to eat while you're talking. It is not table manners to eat while you're talking. Si tabia njema kula wakati unazungumza. Keep quiet. Build, keep quiet. This mouth, huh? Lock up. Lock it. Don't prove a point to anybody. Yani wewe jitahidi kwenye maisha yako, watu wako, mbuzi anayekulisha usiwaambie watu. Unakopatia pesa zako usiwaambie watu. Jamani, be private. Ni sawa na mtu ambaye anaamua kwenda kuweka ndoa yake kwenye mitandao. The moment you put your relationship on social network, umepoteza power ya kuwa msemaji, umepoteza power ya kuyasimamia na kuyahandle yale mahusiano. Tayari umewapa watu wengine power ya kuendesha mahusiano yako. Mtaamua siku hiyo msijiposti, msipostiane mtandaoni, watu watakuja pale, mbona mpostiani, mmeshaachana, watu mshagombana. You will want to post to prove a point. Tayari you don't have the power in that relationship. Mtajiposti wenyewe, mna furaha zenu na nini, mtu ataanza kucomment hata muendani, mwanamke mwenyewe yuko hivi, lakini kabla mjapost, you guys were very happy living your life. You were very happy living your life. Ulikubali mwenyewe kuolewa mke wa pili, umekaa na mwenzako mahaba nipe nini, umeposti tu you are married as a second wife, watu watakuja pale, yani na uzuri wote huo umeamua kusettle for less. Ikiwa hawajui kwenye hiyo ndoa ulishakuwa labda peke yako huko, you never got anything out of it, lakini umeenda kuwa second wife, you are getting the best treatment and the best life and you are very peaceful. Ila watu hawajui hilo. Ila kwa sababu umeshaamua kupublish, umeshaamua kuweka kila kitu hadharani, watu wanajua. So they have the power to control you. Hawa mnaowaita online in-laws. Me, you will never be my online in-law. Nobody can ever be my online in-law. Sijui unaamua kuweka mtoto wako anajiita sijui ya online aunties and uncles, wanakusaidia malezi ya mtoto wako, wakati you could keep it private. You understand? Ila this you need to know how to keep some people private. Unaenda kuwaambia rafiki zako, yani huyu hapa, unajua huyu hapa kanitumia message, umeona DM. For what? Unatafuta validation. What are you trying to find? Eh? Jifunze kula umekaa kimya. Keep quiet. Live your life.
So many people mnakosa good opportunities in this life kwa sababu ya midomo. Mimi mwenyewe kuna vitu kwenye mtandao maybe niliwahi post. Sasa hivi nikiangalia nasema, "Why did I post such kind of a thing?" Lakini namwambia Allah, thank you, kwa sababu bila kuposti nisingekuja kujua. Unaelewa? Kuna wakati mtu anakuattack kwenye mtandao, mtu anakutukana au na nini, jipe muda kidogo, yani kabla hujamjibu, hebu jiambie kwamba hebu ngoja nikae kimya nione hili swala nisipoliongelea au nisipolijibu litaenda vipi. You will never go back. And if something is not affecting your business, it is not affecting the reputation of your business or your personal life, kukufanya watu waweze kukupiga mawe na kukuua, keep quiet. Haikupunguzii kitu, haikupunguzii chochote, haikutoi nyama. Na sio tu mtandaoni, hata kwenye majumba yenu huko. Yaani mtu amekuattack, amekusema, amekufanya nini, yani kile alichokusema nacho au anachokifanya hakikuharibii biashara zako. Keep quiet, acha. Yaani mfano sijui nisemaje jamani, lakini some people, Mungu akikupenda anakupa baadhi ya watu ambao wanaweza kukubadilishia maisha yako just by being close to them. Watu ambao wana connections, wana akili. Kuna watu wana maakili jamani, unakaa naye kwenye meeting lisali moja tu, unajiuliza, unaanza ku structure upya maisha yako. Watu wa design hiyo, ukipata nafasi ya kuwa nao karibu, kaa kimya. Unawaambia watu wengine for what? Eh? Umeenda huko, si umepangiwa apartment, umefanya nini, unakuja yani my man is the for what? You see the way mimi sasa hivi I'm flexing sometimes, na flex tu hapa na pale kuwaonyesha watu kwamba maisha yanabadilika. Of course naweza nikaenda nikanunua viatu milioni 2, milioni 3, lakini nafanya tu yani kwamba like I got my own money and stuff na nini. Yes, Mwenyezi Mungu akinijalia mwanaume ambaye atani spoil, atanihudumia, maybe, sijui, maybe nitasema tu like, oh, thank you my husband na nini hivyo ya hapa na pale, lakini niko tayari kichwani kwangu, niko tayari kwa chochote kitakachokuja. Sasa wewe hata kichwani hauko tayari, hujui watu watalipokea vipi. Mimi wa Tanzania nawajua, hujui watu watalipokea vipi. Unakuja kuweka ndoa yako the center of the attention, yani where your life on social media is about your marriage. My sister, my brother, kitakulamba, utabaki unasema how did this happen? And we never see it coming. Never make your relationship a center of your attention kwenye social media. Ni watu wanakujua wewe kwa sababu ya ndoa yako. Be very careful. Hiyo nimeiingiza tu, imeingia tu, lakini my main point for today, umepata nafasi, umepata bahati ya kupata watu wa nyadhifa fulani, mtu anakusaidia kwenye jambo fulani, Mtu awe maarufu, awe tu ni mtu mwenye pesa nyingi, awe ni mtu tu mwenye akili, awe ni mtu tu mwenye nyadhifa fulani, awe ni shehe mkubwa, awe ni kiongozi, awe ni mfanyabiashara, awe ni keep quiet. Some people mnataka kuolewa kweli wake wa pili. Mahusiano hayawezi kuanza ndoa, huwezi kuolewa mke wa pili bila mahusiano. Umeanza tu mahusiano kidogo, rafiki zako wote wanajua jamani, hata dini haipendi. Go slow, go slow jamani, go slow. Huo ndio ujumbe wangu wa leo. Naenda kufuturu na pochi zimefika dukani, mkanunue.